Kigoma.
Taasisi ya Mifupa ya Muhimbili MOI imeanza kutumia mfumo wa kielektroniki katika utoaji matibabu, hatua ambayo imesaidia kupunguza foleni na kuongeza ufanisi wa utoaji wa huduma.
Afisa uhusiano wa MOI Patrick Mvungi amesema mfumo huo utawezesha wagonjwa kujua taarifa zao, hivyo kupunguza usumbufu kwao. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Dominic Okiwa.
Hawa ni wagonjwa katika foleni wakisubiri huduma ya matibabu. Mara nyingi foleni hizi husababishwa na utafutaji wa majalada ya taarifa zao ambazo kwa sasa zimepatiwa ufumbuzi baada ya taasisi ya tiba ya mifupa na mishipa ya fahamu ya hospitali ya taifa Muhimbili MOI kuanza matumizi ya mfumo wa kielektroniki. Mtaalamu wa takwimu katika taasisi hiyo ya MOI, Daniel Mulokoko, amesema mfumo huo utawezesha wagonjwa kuangalia taarifa zao.
Hii mitambo tunaweza tukafanya vitu vikaenda haraka, I mean TEHAMA, kama unavyojua kazi ya TEHAMA, kwa vitu vinaenda haraka, na hata ukija kuangalia sisi tukaipa mwendo kasi, kwa maana inafanya vitu haraka haraka, tofauti na kuanza kutumia tena ni touch screen kama unavyoona. Kwa hiyo tuna touch then inatupa field nyingine yenyewe inaelekeza process za mbele zaidi compare na kompyuta ambayo utatumia muda mrefu kutouch.
Mfumo huo umepokelewa kwa hisia chanya na baadhi ya wagonjwa ambao wameshauri upelekwe pia katika hospitali nyingine za rufaa. Tayari mfumo huo wa kielektroniki katika utoaji wa matibabu umeanza kutumika pia katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete katika hospitali ya taifa Muhimbili. Dominic Mokiwa, TBC.
Shukran sana Dominic Mokiwa kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa tuelekee